أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا. كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. صدق الله العلي العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Inna ahsanal hadithi kitabullah wa khayra huda huda nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Allahumma ajirna min adhabik. Amma ba'd. Inshallah tunaendelea na tafsiri yetu ya Qur'ani, tuko suratu Al Imran, tuondokea aya ya 35. Sawa sawa, aya 35 au la? Sawa sawa, tuondokea aya ya 35. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh qalat imra'atu Imran, idh qalat imra'atu Imran. Allah sema idh qalat, kumbusha Muhammad, idh pale, qalat aliposema, idh qalat imra'atu Imran, pale aliposema mke wa Imran. Katika waja wema hao anaitwa mzee Imran huyo, anakuwa Maryam ndo baba yake. Bibi Maryam baba yake huyo, Maryam binti Imran. Kwa hiyo aliposema mke wa Imran, Allah anatukumbushia wanawake wa kheri hao. Baada aliposema mke wa Imran, tunakuja sherhe ai udhkur lahu, kama anaambiwa Muhammad, watajie hao wakta qauli mrati Imran, watajie ule wakati wa kauli ya mke wa Imran alipozungumza, aliposema wasmuha, na jina lake anaitwa Hannatu bintu Faqudi. Japo pana ikhtilafu za wanachuoni, lakini imechukuliwa hivyo wenye nguvu, anaitwa Bibi Hanna, Hannatu mke wa Imran, ambaye huyo alizungumza maneno haya anaitwa Bibi Hanna binti Faqudi. Amesemaje? Rabbi, Mola wangu, e Mola wangu mlezi, Rabbi, e Mola wangu, Inni, hakika yangu mimi, nadhartu laka, mimi nimeweka nadhiri kwako Mola. Mke wa Imran Bibi Hanna anasema Mola, nimeweka nadhiri ni kwako. Inni nadhartu, nimeweka nadhiri laka, kwako wewe Mola, ma nadhiri ya kile ambacho fi batni, nimekuwekea nadhiri ambacho ma fi batni, kile ambacho tumboni mwangu Rabbi nimekuwekea nadhiri. Ya Rabbi, nimekuwekea nadhiri kilicho tumboni kwangu mimi kabla sijakizaa, na naweka nadhiri. Bibi Hanna anasema Mola, nimeweka nadhiri mie ma fi batni, nakuwekea nadhiri Mola kilichomo ndani ya tumbo langu. Sheikh anasema ai nadhartu liibadatika, Mola nimeweka nadhiri kwa ibada yako, sababu na kuabudu. Ndio nadhiri hii kwa sababu ya ibada. Wa taatika, na nimeweka nadhiri hii kwa kukutii Mola, mimi mtiifu kwako, nimeweka nadhiri hii utiifu. Ma ahmiluhu fi batni, kwa kile ambacho nimekichukua mimi nimekibeba ndani ya tumbo langu. Ma ahmiluhu fi batni. Kwa hiyo Mola amekuwekea nadhiri kilicho tumboni mwangu, na wewe unakijua, wewe ndio ulikiumba, umekiumba wewe hichi. Nimekuwekea nadhiri Mola kilicho ndani tumboni mwangu muharrara, kwamba nimemtoa muhanga mtoto. Muharrara, nimemtoa muhanga. Muhanga nini? Kwamba huyu mtoto nimemtoa kwa sababu ya dini yako. Nimemtoa muhanga, anaitwa muhanga wa heri. Muharrara, nimemtoa mimi muhanga katika mambo ya kheri. Mtoto huyu mimi nimemtoa, akiazaa atumikie dini yako tu mtoto. Anamsabilia Allah. Anajua hakosi kufanya harakati zake za maisha, lakini kubwa anamuonyesha kwamba ya Rabbi, mtoto huyu atakuwa anitumikia dini yako. Naona mtoto, unaona wanawake wa kheri, anasema mtoto huyu umemfanya muharrara, ay mukhlasan lilibadati, mmefanya ikhlasi kwa ajili ya ibada tu, wal khidmati, na mtoto huyu atakuwa mtumishi. Wal khidmati, atakuwa kazi yake atumikie tu, awe mtumishi huyu. Mtumishi wa nini? Kutumikia wewe dini yako unachotaka, awe mtumishi wa dini yako ya Rabbi, mtoto huyu ndio muharrara. Fatakabbal minni. Alafu baada tena kusema mtoto huyu nimemtolea muharrara, pia anazidi kuitilia nguvu, asema nikubalie. Fatakabbal minni, nikubalie mimi ya Rabbi, na kuomba. Fatakabbal minni, ya Rabbi, nikubalie kwangu mimi. Innaka, hakika wewe Mola, anta, wewe taukidi hiyo, innaka ilikuwa ishatosha, lakini tena kuja anta tena taukidi zimekutana, innaka anta, hakika wewe ya Rabbi, wewe as-samiu, kwamba wewe ni mwenye kusikia, nimeshakuomba hivyo tena, al-alim, na wewe Allah ni mwenye kujua au mjuzi mno. As-samiu, msikivu mno, al-alimu, na wewe Allah ni mjuzi mno. Ni tafsiri kwa sigha tu mubalagha, yani kwa sigha mubalagha shasoma. Kwa hivyo ya Rabbi, wewe innaka anta samiul alim, nimekuomba. Tunakuja sherehe, ay as-samiu liduai, ya Rabbi, wewe ni msikivu wa dua yangu au maombi yangu ndio kuomba, wewe ni msikivu. Al-alimu biniyati, alafu ya Allah unajua nia yangu. Al-alimu biniyati, na pia Allah wewe ni mjuzi wa nia yangu, unajua nia yangu ndani ya moyo wangu. Nani huyo? Bibi Hanna, usisahau anaitwa Hannatu bin Faqudi, binti Faqud, Hannatu bintu Faqud. Kwa hivyo ya Rabbi, unajua wewe hilo, anta samiul alim. Kwa hivyo kamuomba Mwenyezi Mungu kilicho tumboni, yeye hajui atazaa mtoto gani, Allah kishajua, lakini yeye hajajua, lakini yeye bila shaka kishalenga. Bila shaka yeye kama ni binadamu, madhara na mtu wa mtumishi atumikie dini, kishalenga awe mwanamume. Na sababu atumikie dini, si mwanamke. Mwanamke akazongwa maharakati eti pengine na mambo yake ataolewa, mwanamke atakuja mtu mzima, siku nyingi na siku zake, hawezi kuja kwenye ibada. Hapo ukishalenga kidume hicho, anataka kidume kije kuhangaika aisimamie dini yake, ni mwanamume, japo hajatamka, lakini moyo wake tayari ushaonyesha kwamba huyu ni mwanamume. Ndio maana akasema muharrara pia kwamba imekuja kwa mafuli kwa mwanamume, anakusudia.
Muharrara, nataka hapa mtoto huyu mtoto wa muhanga, kwamba mtoto wa kiume huyu, kwa mwanamke kwa muharrarata, singekuja te ingekuwa muharrarata. Kwa hivyo ya Rabbi, nimekutolea mtoto huyu ya Rabbi muhanga dini yako, nimemweka huru dini yako, ndio muhanga. Maana muharrara kwamba mmemweka huru mtoto huyu. Pia kilugha nakuja muharrara, mmemweka huru, muharrara, mmemtolea muhanga dini yako, mmemfanya mtumishi wa dini yako. Allah akaendelea kusema falamma wada'atha, inakaja sasa aya inakuja falamma wada'atha, basi na wakati alipojifungua, wakati alipojifungua, falamma wada'atha, alipojifungua huyo mtoto ambaye kamzaa, ambaye hakuwa mwanamume, maana kaja na te falamma wada'at afuha, unaona Allah kwamba akajifungua huyo mtoto ambaye bila shaka atakuwa nani? Mwanamke. Alipojifungua Bibi Hanna, qalat, akasema Bibi Hanna kumuona tu yule mtoto baada ya kujifungua tu akaonyeshwa na hebu akamwona na bila shaka msikia na sauti na akaonyeshwa kwamba huyu hapa kaja mwanamke. Falamma wada'atha, alipojifungua, qalat, akasema rabbi, mola wangu mlezi, inni, hakika yangu mimi, wada'atuha, nimejifungua untha, Mola mmejifungua untha kwa mwanamke, Mola mmejifungua mke. Tayari hiyo kauli ndio ushafahamu kwamba atakuonyesha kwamba ya Rabbi, mimi kwa ndoa zangu zote kwa mwanamume, lakini ya Rabbi nipa mwanamke, kwa Mola amejifungua mwanamke, mwanamke umejifungua Rabbi mo. Sasa sitakuwaje ya Rabbi? Sasa kusema itakuwa vipi mtoto huyo na yale niliyosema kwamba atatumikia dini yako wewe. Mwanamke huyo ataweza vipi pilika hizo? Kwa hiyo hakusema kwamba akamkataa. Akasema kwa kuonyesha kwamba angepata mwanamume ingekuwa nzuri zaidi. Kwenye balagha na mlango wake hii. Yeye kusema kitu hivi, alafu unataka kitu chochote unataka, lakini ulikuwa unapendelea zaidi ina nini yake na mlango wake, kwa maana kutamani kutaka kile ambacho ulikuwa bora zaidi ukipata hichi. Kama mtu kakuletea zawadi kanzu, kakuletea zawadi kanzu, lakini ikawa pengine kanzu ile ikawa rangi nyingine si nyeupe. Wewe unapenda mwingine mtu wa kanzu nyeupe, Ukasema nashukuru alhamdulillah, lakini ilikuwa nyeupe hii, lakini alhamdulillah hii ni kanzu nzuri kweli, kanzu safi, lakini ilikuwa nyeupe hii. Kwa hivyo tunaonyesha kwamba si kama umeikataa ile nyingine umeipata, lakini zaidi ulikuwa mwenyewe ungepata kitu gani, na yeye hajamkataa mtoto wa kike, lakini ndio kaonyesha kwamba ya Rabbi nimemzaa mwanamke. Tunakuja sherehe ai lamma, yani lamma waladatha, wada'atha, yani waladatha, yani alipojifungua. Qalat, akasema ala wajhi tahassuri, Bi Maryam akasema kwa njia ya kuonyesha majuto, vile anajutia kwamba ingekuwa hivi ingekuwa nzuri zaidi, kuonyesha tahassuri wal i'tidhari, na kuonyesha udhuru, na kutoa udhuru na itidhari, kuomba msamaha kwa Mola wake, itidhari udhuru kwamba Rabbi ingekuwa hivi, wal i'tidhar. Akasema ya Rabbi Mola, innaha untha, ndo akasema hakika huyu ni mwanamke. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema innama qalat, hakika amesema hadhihi, innama qalat hadha, amesema hili liannahu, kwa sababu lam yakun yuqbilu fi nadhri, kwa sababu hapakuwa kwamba lam yakun, hapakuwa kwamba yukbalu, imekubaliwa fi nadhri, kwenye nadhiri yake haijakubaliwa ile nadhiri yake, hapakuwa imekubaliwa nadhiri yake illa dhukura, isipokuwa ilikubaliwa wapi? Mwanaume hapakubaliwa nadhiri yake ila isipokuwa yeye alikusudia dhukura, watu mwanamume. Kwa hiyo ndo Ibn Abbas anasema ndo akasema hayo kwa sababu yeye aliona hapajakubaliwa katika nadhiri isipokuwa yeye ilikuwa nadhiri yake imeweka dhukura, isipokuwa wakati wanaume sasa haijakubaliwa, kusudia isipokuwa wanaume wakati watoto wa kiume, lakini ndo haikuwa hivyo, ndio maana akatamka maneno yale. Fakabila Allahu, lakini Mwenyezi Mungu akakubali. Ndio kama salam yukbal ile kule huku fakabila tayari kwamba Mwenyezi Mungu akakubali. Fakabila Allahu Maryama, lakini Allah yeye akakubali kwa Kwamba apate mtoto wa kike ambaye ndio huyo Maryam. Qala taala, Mwenyezi Mungu akasema, wallahu, Mwenyezi Mungu a'lamu. Wewe Maryam uliposema kwamba unasema Mola mmezaa mwanamke, aliposema Bibi Hanna, sijui Bibi Hanna aliposema inni wada'tuha untha. Sasa Allah na kama namjibu anaambia wallahu a'lam bima wada'at. Allah anaonyesha kwamba kusema Mwenyezi Mungu yeye anajua zaidi bima wada'at. Yeye Bibi Hanna anasema vile, lakini Mwenyezi Mungu anajua zaidi kile ambacho alichojifungua, bima wada'at, kile ambacho alijifungua Allah anajua zaidi, lakini yeye kaona labda lazima apate haja yake kubwa ili apate mwanamume, lakini Allah anajua yeye alichojifungua, na Mwenyezi Mungu amempa yule kwa Allah kwa makadirio yake na kheri zake, kwamba wewe huyu wa kike, lakini huyu atakuja kuwa kheri kubwa, huyu mtoto wa kike, lakini kheri kubwa huyu. Ai wallahu a'lam bishay, Mwenyezi Mungu anajua kwa jambo alladhi ambalo au Mwenyezi Mungu anajua bishay alladhi, kwa kile ambacho wada'at, bi maana amejifungua, Mwenyezi Mungu anajua. Qalat dhalika, amesema hilo Maryam, au lam takuluhu, au ikawa pengine hakusema hilo, lakini ndani ya moyo wake, lakini Allah akajibu. Inaweza pengine hakusema, lakini na moyo wake, moyo unasema, si lazima aseme kwa mdomo, pengine hakusema, lakini ndo Allah kwa maneno moyoni yeye kwamba wewe moyoni mwako unaonyesha ulikuwa unataka mwanamume. Walaisa dhakaru kal untha. Akaendelea Maryam tena kusema sasa haya Maryam akasema kwamba walaisa dhakaru kal untha, ya Rabbi, walaisa dhakaru, hakuwa mwanamme kal untha kama mwanamke, ya Rabbi, hakuwa mwanamme ya Rabbi kama mwanamke, mwanamme hakuwa mwanamme kama mwanamke. Kuna mwanamke mwanamme si mwanamke ya Rabbi, ingepata mwanamme itakuwa mzuri zaidi, mwanamke atakuwa mtu wa kheri wote, lakini ya Rabbi itakuwa hatufanya mambo kama mwanamme. Kwa hivyo akasema walaisa dhakaru kal untha, hakuwa mwanamme kama mwanamke. Ayo sherehe anasema laisa dhakaru, hakuwa mwanamme alladhi ambaye talabtuhu, mimi nimemtaka, kal untha, ya Rabbi, mwanamme hakuwa mwanamme ambaye mimi nimemtaka, hakuwa mwanamme huyo kama mwanamke, mwanamme si mwanamke ya Rabbi. Allati uhibtuha, ambaye mimi nimepewa ya Rabbi, wewe ndio ulinipa. Allati wahabtaha, uhibtuha, ambaye nimepewa, ambaye ya Rabbi mimi nimepewa. Kwa hiyo maana kaika dhamma, kaika dhamma kabisa, ili isome sio kisoma makosa. Allati uhibtuha, sababu uhiba amepewa na Mwenyezi Mungu, ambaye mtoto ambaye uhibtu mimi nimepewa, bi maana anajizungumza yeye hapo kama mwanamume, mwanamke, hapo mwanamume kama mwanamke, allati kal unsa, mwanamke, allati mwanamke ambaye uhibtuha, ambaye huyu ya Rabbi ulionipa, uhibtuha sawa kana wahaba amempa, uhibtuha ambaye nimepewa mimi, kwa hivyo bal hadhihi afdalu, bal hadhihi afdalu, bali hii ni pia huyu pia Rabbi afdal, bora pia. Bal hadhihi au hadhihi bal hadhihi, bali huyu pia Rabbi pia nashukuru alhamdulillah ni bora pia afdal. Wal jumlatani, anasema jumla mbili hizo mu'taridatani, ambazo zilizoingia kati, mu'tarid ambazo zimeingia kati, ambayo Maryam hakusema, Allah akamkadiria tu kuonyesha kwamba amekadiriwa kwamba amesema hivi ndani ya moyo wake ikapitisha hivi kwamba huyu alaisa dhakaru kal unsa, ina moja jumla hiyo, na nyingine ile ambayo akasema inni wada'tuha untha, mimi nimejifungua mwanamke. Anasema zile jumla mbili ambayo jumla mbili, anasema zile jumla mbili zile, anasema mu'taridatani, zile zimeingia kati min kalamihi, katika maneno yake yeye Taala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, yani maneno ya Allah mwenyewe amkadiria Maryam, lakini Allah akafanya kama akasema, lakini japo hajasema, lakini Allah akazungumza kama Maryam katamka, kwa hivyo ni Allah mwenyewe kaingiza kati yale. Inaitwa mu'tarida. Mu'tarida ni kuingia maneno kati, inaitwa I'tirad, kuingiza maneno kati ambayo yanaleta ambayo kama kuongeza kutoa faida zaidi, au unaita kuombea dua. Pengine unaweza kuwa mnazungumza na mtu ukaitia kitu i'tirad. Alafu anatumia i'tirad. I'tirad kwenye balagha ni kwa hivi, mfano unazungumza na mtu unamfahamisha jambo, bwana kuna hivi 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 hivi, baadaye ukasema Allahumma ighfirli, ile inaitwa i'tirad, umeingiza kati, lakini jambo sio katika mazungumzo yenu. Arabu wanayo nini hiyo katika mazungumzo yao, fasaha yao. Anaweza kusema tu Allahumma ighfirli, Mola nisamehe. Tuendelee sasa. Ile machungwa ilikuwa hivi. Inaitwa i'tirad, inaitwa hizi, unaingiza kati maneno hivi kama mazuri. Kwa hivyo inaitwa i'tirad, kuingiza kitu ambacho hakipo kwenye mazungumzo yenu, lakini inakuwa yenyewe ni ada yao, ni lugha yao. Kwa hivyo tunasema hii mu'taridatani min kalamihi ta'ala, ni katika maneno yake ya Allah haya. Kaingiza kitu ambacho sema mafuhumu kufahamu. Kama mara kumbe alikuwa anasema kwamba mwanamke si kama mwanamume, kumbe Allah akasemea, lakini najua ndo kama mara mwenyewe sababu tukasema japo kwa kutamka, lakini Allah kisha tafsiri kwamba maana yake aliona hivi. Kwa hivyo ni jumla mutaridhatani min kalamihi ta'ala, ta'dhima, hiyo inaonyesha utukufu, kuadhimishwa lishani, kwa jambo la hadhihi almauluda, kwamba huyu aliyezaliwa. Kwa hiyo Allah anaonyesha shani kwamba huyu aliyezaliwa mtoto ambaye ni mtoto ambaye atakuwa mtoto wa kheri. Hadhihi almauludati wa ma ulika biha, na yale ambayo yaliyofungamanishwa na huyo. Tunaona mambo yaliyofungamanishwa naye mtoto huyu min adhaimi al-umur, kutokana na utukufu wa mambo, matukufu katika mambo. Wajaalaha, Allah akamjalia mtoto huyo, wabna, akamjalia bibi Hanna wabnaha, na mwanawe, ayatan lilalamina. Ndio maana Allah akamfanya bibi Hanna wabnaha, na huyo mwanawe aliyomzaa bibi Maryam akamfanya ayatan, akamfanya ni alama tosha lilalamina, kwa ulimwengu, ikawa ni alama kubwa Maryam na mama yake Hanna. Kwa hivyo hiyo ni taadhimu. Alafu tunaendelea, Allah akasema wa inni, akasema hakika yangu mimi samaituha, Mola mtoto huyu nimemuita Maryam. Bibi Hanna akasema baada ya kumzaa yule mtoto wa kike, baadaye akamkubali tu, lakini alikuwa anapenda zaidi ya mwanamume, lakini akasema ya Rabbi, tayari huyu nishampokea na mimi mtoto huyu samaituha, nimemwita Maryam. Samma yusammi, kuita. Kwa hiyo samaituha, nimemwita nani? Maryam. Mwenye kama jina hili ndio mama Nabii Isa asema ya Rabbi, nishamwita Maryam. Tunakuja sherehe min tatimati kalami imraati, katika ukamilifu wa maneno ya bibi imraati Imrana, maneno ya mke wa Imrani. Wal aslu, asema na asli hapo kama kusema inni, hakika mimi wada'tuha, nimeshajifungua ya Rabbi untha, mwanamke. Wa inni samaituha, na mimi nimemwita Maryam, Maryam ay asmaitu, yani nimemwita hadhihi al-untha, nimemwita huyu mtoto wa kike nimemwita Maryam, ya Rabbi nimemwita Maryam. Wa maanahu, maana yake fi lughatihim, katika lugha yao, al-abidatu, ni mtumishi mwenye kufanya ibada, ndio Maryam kwa lugha yao. Maryam ni mwenye kufanya ibada, lakini si lugha ya Kiarabu, lugha wanatumia wao, lugha yao inakuja maneno Maryam ni mwenye kufanya ibada. Khadimatu, mtumishi wa Mungu, naitumikia mwanamke ambaye anaitumia ni mtumie, anafanya ibada alafu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ni mtumishi, ndio maana Maryam. Kwa hiyo si jina baya, jina zuri hata maana yake. Kwa hiyo mwanangu ni Maryam, maana yake ni mtu wa ibada. Kwa hivyo hiyo ndio maana yake, tumepata faida. Khadimatu li rabbi, anasema khadimatu rabbi, alif na lam tumia mudhaf mudhaf ilayhi, ina shadda basi pale haina huku ina shadda kwa sababu ndo alif na lam. Khadimatu rabbi, kwa sababu ingia alif na lam iweke, sababu hizi inaitwa herufi shamsia hizi. Ikiwa alif na lam ukitia inabidi utie shadda. Kuna herufi nyingine ukitia alif na lam unakubali kusema al, kuna herufi nyingine za Kiarabu haikubali kusema al, kusema ar kama hivyo, lakini kama inaitwa hii shamsia na hii kama kamaria, mambo ya kusoma Qur'an. Kwa hivyo anasema khadimatu rabbi, kwamba ni mtumishi wa Mola, ndio Maryam ni mtumishi wa Mola.
Alafu akaendelea kusema bibi Hanna, tusahau bibi Hanna binti Faqudi akasema wa inni, mama Maryam akasema wa inni, na hakika yangu mimi Mola, uidhuha, namlinda mtoto huyu, uidhu fil mudari, mimi namlinda hiyo heno ndiyo mwanawe wa kike Maryam, anasema ninamlinda mtoto tangu mchanga, ninamlinda ya Rabbi, ninamlinda huyo mtoto bika, ninamlinda kwa wewe, nampa ulinzi wako ya Rabbi, mlinde. Tunafundishwa na sisi watoto tumwache Mungu, tukizaa tunakuwa tunajisahau. Usifurahi tu, sema Rabbi mlinde huyu. Kwa hivyo uizuha bika, Mola ninamweka ulinzi, namlinda Mola, nataka ulinzi mtoto huyu namlinda kwako wewe, namlinda mtoto huyo kwako wewe, wa dhurriyataha, Mola pia mtoto huyu namlinda na kizazi chake atakachozaa, maana akatoka nani kizazi chake Isa. Naona hapo faida ya kuombea watoto dua. Watoto unaombea dua tena tangu uko tumboni mtoto unaomba dua mzee, kama mama mtu hajafungua mara moja unaomba dua, ya Rabbi mtoto mjalie mtu mwema, kama hivyo unaomba dua, kama yeye kaomba dua mafi batni, hajamzaa alisema mafi batni. Kwa hivyo namlinda Mola mtoto huyo, wa dhurriyataha, pia ninalinda mimi, ninakilinda kizazi chake, minashaitani rajim, minashaitani arrajim, kutoka na shetani aliyelaaniwa. Arrajim alipokuliwa mawe, maana shetani alilaaniwa. Tafsiri fupi. Tunakuja sherehe ai yani ujiruha, kusema uizuha maana ujiruha, namlinda huyo mtoto bihifdhika, yani namlinda kwa hifadhi yako, wa auladiha, pia namlinda mtoto huyo na watoto wake na akija kadhaa. Unaombea dua kwa jukuu, sasa tunakuwa sawa jukuu, unamwombea dua mwanao tu, kumbe ukimwombea dua mwanao yule mwanao wa kike unamwombea dua na kumchanga, muombee na wajukuu zake. Wewe babu ati mwambie akija jukuu zako watoto watu wa kheri. Tunaomba tunajisahau hapa, tunakumbushwa hapa. Tazama Maryam, mtazama Bibi Hanna anaomba dua kumwombea mwana wa kike, pia anaombea mpaka vijukuu hata vijaya. Na wewe ombe, na sisi tuombee wajukuu zetu. Kwa hivyo bihifdhika, kwa hifadhi yako, wa auladiha, kwa hivyo namuomba Mola, namlinda, tunataka ulinzi kwako mtoto huyo kwa hifadhi yako, wa auladaha, na watoto wake ndio wajukuu zake, min sharri shaitani rajim. Sherehe tu hiyo inashereheshwa, maana alikuwa anamlinda kutokana na shetani aliyelaaniwa. Fastajaba Allah, fastajaba Allah, Mwenyezi Mungu akamwitika. Fastajaba Allah laha, Mwenyezi Mungu akaitika. Kumwitika nani? Yeye ni Maryam. Laha, yeye Maryam akamwitika. Dhalika, hiyo dua yake. Qala taala, Allah ndo akasema, akasemaje Mwenyezi Mungu? Fatakabbalaha, kuna te fatakabalaha, basi akamkubalia Mwenyezi Mungu Maryam. Hiyo helo ni akamkubalia na Bibi Hanna, Allah akamkubalia mama yake Maryam, Allah akamkubalia. Fatakabalaha, basi akamkubalia Bibi Hanna, akakubaliwa dua yake, mke wa Imran huyo akakubaliwa. Rabbuha, akakubaliwa nani? Na Mola wake akakubaliwa tena, bikabuli hasani, bikabuli hasani, kwa kabuli ilikuwa nzuri, makubalio yalikuwa mazuri, akamkubalia. Shamwachia Mungu asema nimlinde, nitamlinda. Nana na wajukuu zake. Naona mbaya jukuu Allah akubali dua. Kwa hiyo fatakabalaha rabbuha bikabuli hasani, akakubaliwa na Mola wake makubalio yaliokuwa mazuri, bikabuli hasan. Sherhe ay qabbala Allahu au kabila Allahu, Mwenyezi Mungu akamkubalia qabulan hasana, makubalio yalikuwa mazuri. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema salaka biha tariqu suada, yamepita katika njia yamepita njia ya watu wema. Kwa hayo maneno yamepita katika njia ya watu wema, maneno yake njia ya watu wema kapitisha Bibi Hanna kapita njia ya watu wema, maneno haya yanatamka watu wema mitume.
Mwanamke maneno kama haya naye kapita vile vile. Kati si mtume huyu, mwanamke ati. Hakika pita maneno mazuri, antushinda wanaume tele, maneno mazuri kapita, anawaambia watoto
mwanawe. Wa ambataha, na Allah akamkuza huyo mtoto wake aliyomzaa.
Nani huyo? Maryam, baada ya kuzaliwa.
Abaha, yeye Mwenyezi Mungu baada ya kukubali dua yake bibi ya Hanna. Kwa hivyo Allah rabbaha, akafanya akamlea katika tarbiyatan kamilatan,
akamlea katika malezi yaliyokamilika,
malezi yaliyokamilika.
Wanashaaha, akamkuza tanshiata salihatan, katika makuzo yaliyokuwa mazuri, tanshiatan
hasana, katika saliha, makuzo mema. Basi Mwenyezi Mungu akampa ulezi mtoto huyu,
kafala wa kafalaha,
akampa ulezi wa huyo mtoto, akamchagua pia mtu mwema, akaambia Zakaria utamlea, sababu alikuwa wameingiliana pia, wameingiliana, akamchukua. Wakafalaha Zakaria, basi akalelewa,
ndio alimlea Maryam.
Kwa hivyo
alelewa na mtume, mtoto huyu alelewa na mtume. Kwa hivyo ataongoza njia inshallah iliyokuwa ya kheri, atamfundisha mazuri, atamfundisha adabu.
Wakafalaha Zakaria, hivi haya hivi, fanya hivi,
usifanye hivi, anamlea
hata mpaka anasema kwenye sherehe, idha balaghat, mpaka kabaligh,
Bimaana mkalelewa na Zakaria
mpaka mkubwa, kisha baligh, hata balaghat, wa mafikirio ya wanawake ndio kwa mkubwa mpaka kwa mkubwa.
fikiria
Sasa kisha kuwa inzawat, bimaana baada ya kushika mkubwa tena akasenda pembe ya nyumba pembeni, mpaka zawia tu
kitendo chake inzawa, kukaa pembeni, lakini mazali mwanamke inabidi tengatie mwisho
inzawa sasa mihrabiha,
katika tena pembe yenyewe, katika ile sehemu ya ibada,
anaenda nyumba ambayo ya ibada ambayo Zakaria mwenyewe anafanya ibada zake, inaitwa mihrabi.
ndio anaenda nyumba ile chumba cha ibada.
Mihrabi ni
Sio mihrabi ni ya
inzawat, akaenda kwenye akanajitenga mwenye anakaa
Allah, tena huko akawa Maryam anafanya nini? Anamwabudia Allah tu mwenyewe, anamwabudia Allah na sala na sala, mtoto mwema.
Zakaria
Kila pale anapoingia kwake yeye, anapoingia Zakaria, yani Zakaria ndio mlezi wake, akaenda kwa mto mnani wake mwenyewe, akamlea mtoto huyo wa kutupa nini, kalamu zilitupwa kwa kwenye nyingine shida za sura Al Imran, zilitupwa kalamu, nani atamlea kalamu itakuelea ndio atakayemlea, zikizama nchini ndio mlee Zakaria.
Mwenyezi Mungu
akashajalia kwa mtume hakuna, ibidi wakatupa zote zikazama, Zakaria yake akamwambia Zakaria, chukua wewe mlee. Kwa hivyo hiyo nafikiri kwenye sura nyingine imezungumzwa.
Kwa ufupi, akaenda mlezi wake ndio hapa sasa anapoingia Zakaria kwa Bibi Maryam, Zakaria almihraba,
akiingia katika chumba cha unakaanza kuangalia mtoto.
ibada, Basi anakumwangalia wajada, basi mzee Zakaria
anakuta peke yake, anamkuta
mbele yake Maryam, anamkuta na
rizqa, anamkuta na chakula. Leo sijapika pilau, kapata pilau, sasa pika kongo kama mfano natoa anataka kumharibu.
anamletea huko,
Kuna mtu unaona, yanakuja yote yale, unaona, ndio mwangalizi, yeye ni mlezi, anaangalia kila saa,
anaangalia.
Sisi tunakuta na simu mwanao, simu kubwa, wala hafanyi kazi yetu ndio hiyo, simu kubwa, simu kubwa, mwite njoo mwanangu, kwa wala usifanye kwa maukali, mwambie kaa hapa oh, umempa umempa mimi, basi ungesema ati mkutano wa hafla hapa. Haya tena baadaye unampangia masharti, simu hii ndio wote tu basi, hata pesa unakuta pesa nyingi pia kuulizi. Huyu afanye kazi ana 500,000, muulize unataka pesa hizi, mimi sijakupa, tunakaa kimya tu.
Kwa hiyo tunakuja kwenye tafsiri wajada indaha rizqa.
Tumefika hapo kwenye tafsiri kwamba akakuta, wajada kukuta, wajada
hiyo henda ndiko Maryam indaha, mbele yake akakuta
rizqa. Allah hajaenda kuonyesha kitu gani, kama matunda gani, riziki ambayo Zakaria hakumpa yeye, ndio mlezi, kila kitu amsimamia, anamsimamia yeye.
Tunakuja
na sio mara moja hii hali kaikuta.
Kwa hivyo wajada, anakuta indaha, mbele yake akakuta fakihatan, akaja akakuta fakihatan.
Qala Mujahid, amesema wanachuoni mmoja katika wanachuoni wa tafsiri ya Qur'ani, anasema.
Wanachuoni kwa muhadithina watu hadithi, kuna wanachuoni wa tafsiri ya Qur'an. Mmoja huyu Mujahid, huyu katika mabingwa mambo ya tafsiri ya Qur'an.
Asemaje Mujahid? Anasema wajada indaha, amekuta fakiha
Katika kipindi cha kusi ndio zaidi akauliza kutokea na yule jamaa alileta kafanya kazi kweli, maana matunda hayapo.
Matunda ya kaskazi
Kipindi cha joto, lakini kakuta matunda
ya kaskazi, lakini
mabaridi, kusi hiyo ndio shita, kakuta matunda yale, kwa maana kama matunda hapa hapatikani kipindi hichi, msimu huu si msimu wake, kayakuta. Kwa ufupi ndio lugha hiyo, kakuta si kitu si msimu wake, pengine matofaa, hamna matofaa sasa hivi, kakuta
kwa mfano kama hivyo akakuta, anasema Mujahidi alikuta mzee Zakaria hivyo, wafakihata shita, na pia tengine anakuta matunda ya wakati wa kusi, fi saifi, katika wakati wa joto.
Sema mara kaja kullama dakhala, inaonyesha kwamba sio mara moja, kwa mara moja hapo kanyamaza kimya, lakini mara zote anauliza na jawabu anapata, lakini anauliza mara zote.
Lakini tuchukulie hii labda ni mara ya kwanza, tuchukulie hivyo ni mara ya kwanza. Kwa hivyo Allah akasema anna laki hadha, wapi
Inakuja maana ya
ile tunasema inakuja maana ya
inakuja maana aina wapi, unaweza kusema aina au maana ya
maana ile ambayo tunazungumza na maana mbili,
wapi kwako wewe hadha hili, yani kama namuuliza imetokea wapi chakula hichi, aina laki hadha imetokea wapi, unaambia
imetokea wapi kwako hichi, anna laki hadha,
kaifa anna tufakuna ni kaifa tufakuna, vipi nyie mnazugwa, mna vipi mnadanganywa, tufa kudanganywa, vipi mnadanganywa. Wakati mmoja tulipomlea watoto pale tunaogopa, kwa hiyo unaona bora nimwachie, atajua mwenyewe alipopata mimi simuulizi, kwa sababu mimi kumwambia hapa sasa hivi hapa tena hapa maneno na watu waliofanana na Zakaria. Maana hayumo katika waliofanana na Zakaria yeye. Kwa hiyo wakati sote wanaume tunatakiwa tujifananize na huyu mtu mwema Zakaria, tunauliza
anna laki hadha, kila ukiona halelekei
huyu afanye muulize tu mwanamume. Kwa hiyo tunaendelea, tunapata faida tu, tunasoma, tunapata malezi humo mwe. Chakula tunachukua riziki min indillah, kutoka mbele ya Allah hichi. Indillah, kwa Allah kunatoka. Hichi hajaletea mtu wa mlezi wangu Zakaria, hajaletea tena kwa sababu nishajua.
Akamuuliza na Maryam akajibu huwa min indillah,
hii chakula hichi kinatoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo qala, akasema huwa min indillah, inatoka kwa Allah. Ya Rabbi, chakula kinatoka kwa Allah hichi. Kwa nini? Inna Allah, kwani hakika Mwenyezi Mungu Baba yarzuku man yashau, Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye bighairi hisabi.
Allah mwenyewe atufunulia tu, anatupa faida kwamba Mwenyezi Mungu anamruzuku amtakaye. Kwa hiyo tupite kwa Allah, inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi
hisab. Na Zakaria pia kalijua hilo,
Allah mwenyewe anaruzuku basi na
anaona hichi kama binadamu
Ummu Ayman alipokuwa na hama, nilitoa kwa kisa chake Ummu Ayman, mtu aliyomlea Mtume, yule mama aliyomlea Mtume anaitwa Ummu Ayman. Kusoma sira utamkuta anaitwa Ummu Ayman. Alipokuwa naye Mtume kama kwenda Maka kwenda Madina, anachukua kidogo kutoka mbinguni kinaning'inia, akaona kama baridi, akaona kidogo akanywa, akajimwagia, Allah akamteremshia.
A'lam.